Akizungumza katika hafla ya ufunguzi rasmi wa jengo la kituo cha polisi cha Matungu, Peres ameridhishwa na hali ya utulivu iliyodumishwa baada ya eneo hilo kushuhudia misururu ya uhalifu na mauaji kwa muda mrefu.
Knowledge of the CS Interior and the Inspector General, National Police Service, they decided that we should have a sub-county headquarters within Matungu because that time we had lost lives within this area. And this building has come at the right time.
Kamanda huyo amepongeza ushirikiano uliopo baina ya maafisa wa polisi na wananchi kama kiungo muhimu katika kupambana na maovu na visa vya uhalifu wa eneo la magharibi kwa jumla.
We are working with the community. We are partnering with the community within this area. These are the people who knows the criminal within this area. So we have not assumed them. We have utilized any effort to know that crime within this area has come down. And because of the effort of the community giving us information and us utilizing the information by evaluating, analyzing, and getting hold of the criminals, the crime within this area has gone down.
Aidha, amewahimiza wananchi kuwa mstari wa mbele kuripoti visa vya uhalifu na utovu wa usalama eneo hili, ambayo pia imekuwa tishio kubwa kwa wafanyabiashara na wawekezaji.
And we also pray that the community may continue working closely with the police, giving out information, assisting us with the information which they may be having, so that we can be able to give them the required services. Even the investors will not come here if the security is not up to date. So we are working closely, all the leaders are working together to see that security within this area is maintained so that the economy can as well grow. Yes, when the economy is attacked, we are all attacked.